Irani!
Estadio di Benjamin Mkapa almaarufu kama uwanja wa hayati ambaye alikuwa rais wa nchi yetu ya Tanzania. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ni uwanja ambao unatumiwa kama uwanja wa nyumbani kwa timu ya Simba Sports Club kuweza kucheza katika michezo yake ya ligi kuu, lakini pia hata katika michezo yake ya kimataifa. Leo hii wana kibarua kingine dhidi ya Ruvu Shooting, maafande wa Ruvu Shooting kutokea kule Mlandizi. Niliongea na Masau Bwire, alijinasibu kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Niko na shabiki wa Simba hapa, ana mengi kweli ya kutueleza. Mimi ni Latifa mwana wa Nafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote, na hii ni Laxy TV. Habari yako?
Salama sasa.
Kwanza nimeshika hivi sitazulika kweli eh?
Hivyo hivyo unadhurika hivi sababu sisi wenyewe waganga tunaelewa maana hivi. Sasa wewe ukishikashika unaweza ukadhurika.
Maana nimeshika nimeona kama nimepata msisimko fulani hivi.
Bado utaota sana usiku, utaota sana bado.
Nitaota sana.
Yeah.
Kwanza hivi vitu ambavyo umevaa vina maana gani?
Hivi mimi ni mganga wa Simba Sport Club. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, jeshi la mtu mmoja from Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, ndo nakotoka mimi. Nimetumia usiku mmoja kupanda nyungo mpaka kufika katika eneo hili.
Kule kwa Kassim Majaliwa ambako uwanja wa Namungo unapatikana. Mlishindwa kupata ushindi katika mchezo ambao umepita.
Ni kweli, lakini sio sababu ya leo kukata tamaa. Sare ya mechi iliyopita sisi kwetu haituvunji moyo, bado tuna nafasi ya kupambania ubingwa kwa sababu sisi tunachoangalia sasa hizi kila mechi yetu iliyopo mbele ni finali. Leo tupo dhidi ya Mafande katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo niwaahidi au niwaombe mashabiki waliopo nje ya eneo hili, bado hawajachelewa. Mechi itapigwa kunako saa 1 kamili. Kwa hiyo wakuje kunako dimba la Benjamin Mkapa, tuje tuipe support timu yetu. Wasife moyo, wasivunjike moyo, bado tuna nafasi ya ubingwa. Leo tunakwenda kucheza mechi yetu, tunabakisha mechi 8 sawa na mtani wetu. Maana yake tunakuwa na pointi 10 juu. Kwa hiyo hizi pointi 10 ni chache ukilinganisha na wenzetu. Gari ishapoa, yule Mayele saizi kageuka kawa beki, sio forward tena, mechi 2 hajatupia. Kwa hiyo mimi naamini wenzetu wale ukimkamata mtu mmoja tu basi timu inakosa kupata matokeo.
Mayele amekuwa beki.
Kawa beki. Kama ulitazama mechi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo walinyimwa goli Ruvu Shooting, goli la lali la shangaa marefari wa Bongo tunaenda wapi? Ile mechi Mayele alikuwa beki wa Ruvu Shooting. Sio forward ya Yanga, alikuwa beki wa Ruvu Shooting. Na wewe kama ile mechi ulitazama uliona jinsi alivyokuwa anawasaidia kuokoa. Kila mpira ukienda kule akuja ameokoa. Kila mpira ukienda amekuja ameokoa. Kwa hiyo ni beki. Mayele sio forward tu, pia ana uwezo wa kucheza beki na msajili ili aje kucheza na Inonga pale. Nimeona wachezaji wake akiwa katika nafasi ya beki, kwa hiyo anavutia. Nimeongea na kamati yangu ya usajili, kwa hiyo namsajili Mayele kama beki msimu ujao. Sio mshambuliaji, kama beki wa Simba msimu ujao. Mayele ni beki.
George Mpole amefungamana idadi sawa sawa magoli 12 na Fiston Kalala Mayele anahusishwa kuja Simba pale. Hii unahisi kwa msimu ujao Simba itakuwa aina gani kama George Mpole akiipata nafasi ya kujiunga na timu ya Simba?
Kwanza hizo ni tetesi. Mimi nisingependa kuzungumzia tetesi kwa sasa.
Lakini anafaa.
Ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa tuache kwanza, tungoje tumalizie kwanza hii mechi ambazo zimebakia. Habari ya usajili, nani anakuja nani anatoka, hiyo ni baadaye, sio kwa sasa. Ni mapema sana kuzungumzia hilo.
Mchezo wa leo sasa, Simba Ruvu Shooting, unaipa asilimia ngapi timu yako ya Simba kuondoka na ushindi?
Mechi ya leo naipa 100% ya kuondoka na ushindi kwa sababu nimemzoea. Na sio kumzoea tu. Nimetoka sare mechi 2. Kwa mechi ya leo kwangu mimi ina uhitaji ili kidogo nijenge imani kwa mashabiki. Mechi ya leo nina uhitaji wa kushinda ili nirudishe heshima kwa mashabiki, lakini ili nijiweke katika nafasi nzuri ya ushindani. Kama mechi ya leo nikipoteza basi hapo itakuwa hata mashabiki wanavunjika moyo na hata wale ambao tunakuja uwanjani wataacha kabisa kuja uwanjani. Kwa hiyo mechi ya leo ili nijenge heshima natakiwa nishinde. Kwa hiyo ina lazima kushinda mechi ya leo.
Huogopi? Ruvu Shooting ametoka kumkaba koo kule Kigoma, mtani wako Young Africans akashindwa kufurukuta akaambulia sare. Leo hii unacheza naye wewe katika uwanja wa nyumbani, nini kinakupa matumaini?
Sasa tatizo la Simba na Yanga ni kitu kimoja. Yanga wanamtegemea mshambuliaji mmoja. Wakimbana yeye timu ipate matokeo. Mimi kila mtu anafunga. Utakuta Shomi Zewe, Shomari Kapombe anapotupia, Sako anatupia, Moga anatupia, Kagera anatupia. Kwa hiyo Simba sio Yanga.
Yanga inamtegemea mchezaji mmoja ambaye ni Mayele. Simba kila mmoja akipata nafasi anaitumia. Kwa hiyo tofauti ndio iko hapo. Kwa hiyo ukishangaa kumkaba Kagere anakuja kufunga Sako. Iko hivyo.
Hujamzungumzia Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alikuwa na moto kwelikweli kwa msimu uliopita, lakini mpaka tunavyozungumza leo hii hana hata goli moja katika ligi kuu ya NBC. Lakini pia hata John Raphael Bocco ambaye alikuwa kinara wa ufungaji kwa msimu uliopita hatujaona yale makeke. Unawazungumzia kwa nafasi gani?
Kwanza bado nafasi wanazo. Isipokuwa majeruhi tu ndio yanawasumbua. Kwa hiyo nafasi bado wanazo, na mashabiki tunaomba tuwe na uvumilivu kwa hao wachezaji, kwa sababu bado wana nafasi na wana uwezo mkubwa. Kwa sababu hata kama ukimwangalia John Raphael Bocco msimu uliopita alikuwa majeruhi, lakini aliporudi aliwasha moto na badala yake akawa mfungaji bora. Kwa hiyo msimu huu kuniambia labda Bocco amekusha kiwango, sijui Mugalu hana kiwango, hapana, ni majeruhi tu ambayo yanawasumbua. Kwa hiyo sisi tuna muda wa kusubiri, msimu ujao tutajipanga basi na hakikisha watafanya vizuri.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, kwa hayo na mengine yote ni kukumbushe tu kuweza kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment matukio yote ambayo yanaendelea kutokea ndani ya Laxy TV. Naitwa Latifa Mwana Wanafu, unaweza kaniita shabiki machachari. Nitakuletea yale yote ambayo yatajiri katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa.
Majirani!